Kioo cha nifutie lens. Ya poa poa poa. Vumbi kumamake. Hapo amekiwasha.
Yaani natamani nikapanda hii bodaboda na mimi ile ya mbele ile. Nimerudi tayari.
Huku tunapokwenda, si ndio? Unaweza na rekodi simu yako?
Mheshimiwa mgombea Abuu Mtamike, na kukabidhi rasmi barua hii kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu ya uteuzi ya serikali. Kwa hiyo rasmi utakuwa mgombea udiwani kata ya Mji Mwema.
Nashukuru sana. Na nipo tayari.
Asante. Asante.
Asante sana.
Jambo la kuzingatia jingine, wadhamini. Wadhamini sharti lazima wawe wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwenye kata yetu ya Mji Mwema. Na hao wadhamini basi wawe kuanzia 10 na kuendelea. Kwa hiyo sisi tutakapokuwa tunahakiki tutaangalia idadi yetu mpaka 10. Kwa hiyo wakiwa zaidi wala sio shida.
Sio chini ya 10.
Yani sisi tunaangalia idadi watimie 10. Wakizidi wala sio shida.
Bado sijasikia ACT Wazalendo. Taifa kwanza, leo na kesho. Ndugu wanahabari pamoja na wanachama mliojitokeza, ninayo furaha pamoja na wananchi mliojitokeza pia, ninayo furaha kuwajulisha kwamba Njombe mjini tumezindua rasmi zoezi la uchukuaji fomu na tumeanza kata ya Mji Mwema kwa ndugu Abuu Mtamike, lakini pia wagombea ambao watachukua fomu leo ni kama wafuatao. Wa kwanza ni Michael Msemwa kutoka Utalingolo, George Mgaya kutoka Uwemba, Laiki Mgaya kutoka Matola, Oscar Mbigi kutoka Ramadhani, Tukae Kaduma kutoka Yakobi na Michael Ngole kutoka Njombe mjini. Jamani, hata kushangilia. Naona mnishangilii, sijaongea vizuri.
Umeongea vizuri.
Asante. Baada ya kuwataja hawa, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Katibu wa Wilaya aweze kuzungumza jambo. Karibu sana. Huyu ni mgombea pia.
Waheshimiwa waandishi wa habari, tumekusanyika hapa kwa lengo moja tu, kulinda heshima ya halmashauri yetu. Hatujaona sababu ya kukaa kimya, hatujaona sababu ya kunyamaza. Ndio maana tumekuja na ACT Wazalendo. Vijana tumeamka, vijana tuna malengo madhubuti. Kwa namna hii sasa, napenda nimkaribishe mwenyekiti wangu wa mkoa wa ACT Wazalendo, lakini pia tamkaribisha mwenyekiti wa wilaya aweze kuzungumza.
Na waandishi wa habari. Karibu sana.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza,
ndugu wananchi, tunapenda kuwashukuru pamoja na wanachama wa ACT Wazalendo mliofika hapa leo kusupport, kutuunga mkono wagombea, madiwani na uwakilishi wa wabunge mpaka rais wetu. Tunashukuru sana. Sisi kama viongozi wenu tuliojitoa muhanga kimasomaso kuhakikisha tunatetea haki za wananchi kwa namna yoyote ile, ili haki za wananchi zitendeke. Tumeona ni vema hawa wananchi wa Tanzania na mkoa wa Njombe na jimbo letu la Njombe wapate haki zao kwa watu sahihi kama sisi ambao wataenda kupata kupitia chama cha ACT Wazalendo
Kata yetu ya Mji Mwema. Kwa hiyo kama ilivyo taratibu siku ya leo hii toka ni kipindi cha siku 14, lakini nyinyi mmekuja siku ya leo hii kwa ajili ya kuchukua fomu. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Asante. Kwamba wewe hata kama ikiwa nani tutajua wewe ni kata ya Mji Mwema, jina kamili na chama chako. Lakini jambo jingine tutakupatia account number hapa ambayo itatakiwa ulipe kiasi cha shilingi 5,000. Hii ni dhamana ya nafasi yako, risiti ya malipo ya kutoka halmashauri. Cha kuzingatia tu unapoenda kwenye kulipia hiyo shilingi 5,000 ueleze kwenye ile payslip kwamba ni kwa ajili ya nini hiyo fedha.
hiki na wengine waliochukua nafasi katika vyama tofauti, wasujaji tofauti. Sisi ni watu wazalendo ambao tumeona haki zetu hatupati sahihi kwenye sehemu tofauti au kwenye chama fulani. Tumeamua kuungana na kuchukua haki kwa pamoja, ili yale mambo ambayo hayakai sawa tuende kupata haki sawa, na kila Mtanzania ajichagulie mtu wake anamhitaji. Hili swala karibu sana.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
Wapendwa, niombe na kwanza kunukuu maneno ya baba wa taifa alisema, wana CCM wanahitaji mabadiliko. Wasipopata ndani ya Chama cha Mapinduzi, watapata nje ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi hatuna ugomvi na Chama cha Mapinduzi, bali tuna ugomvi na watendaji wabovu waliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini si watendaji tu wabovu, bali hata madiwani wabovu wanaotuletea katika halmashauri yetu. Tunahitaji kupata madiwani wenye hofu ya Mungu kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Ukienda hospitali bila 10,000 humuoni daktari. Sasa unajiuliza kuna sababu gani ya kwenda na 10,000 kumuona daktari ambaye amesoma, amesomeshwa kwa kodi ya mtu mnyonge? Wametuambia elimu bure shuleni. Ukiwauliza wananchi leo hakuna cha elimu bure, bali ni mateso makubwa wanayopata kule shuleni. Tunajiuliza hiki ni nini? Hata watumishi walioajiriwa na serikali hawapandishwi madaraja, hawapandishwi vyeo wala mishahara, wote ni wanyonge. Tumeletwa kwenye taifa ambalo Mwenyezi Mungu ametupa kila kitu, lakini mwisho wake tunataabika, utafikiri tuko jangwani. Leo ukijiuliza Njombe tuna mto unaotiririsha maji, maji yanamwagika kila sehemu, unalisha maji bahari ya Hindi, Tanganyika, huko Njombe, lakini Njombe maji ni mgao. Uongo kweli? Tunahitaji viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Tunahitaji viongozi ambao wanaamini kwamba wakisimama wananchi watapata furaha, wananchi watapata nini? Watakuwa na amani. Leo wamewaweka viongozi, unajiuliza hawa wagombea wangu hapa, wagombea wangu wa nafasi ya udiwani, hakuna mwenye elimu ya darasa ya form 4 hapa, hakuna. Lakini leo unaleta madiwani wa halmashauri ya mji, halmashauri ambayo ni kituo, ni kioo cha mkoa, unaleta madiwani, unawachagua madiwani na darasa la saba hivi, unawapeleka halmashauri wakafanya nini? Unajiuliza, Chama cha Mapinduzi kinatupelekea madiwani ambao hawana uelewa, hawana uwezo, wakaenda kupambana na wataalamu pale. Pesa zinakuja pale halmashauri zinahitaji madiwani wenye nguvu wakazisimamie ili zirudi kwa wananchi, wananchi wapate maendeleo. Ninaumia sana. Tunahitaji kupata manispaa. Hatuwezi kupata manispaa kama katika kata 12, 13 za halmashauri, kata 6 unapeleka mgombea wa darasa la 6, wa darasa la 5. Ni aibu, ni fedheha. Kwa hiyo hakuna umuhimu wa kusomesha watoto kama madiwani wanakuwa darasa ngapi? Darasa la 7. Na wasomi wanakaa nje. Pale halmashauri hata mfagizi mlinzi Sifa yake ya kwanza anapoomba ajira ya ulinzi lazima awe form 4. Sasa leo inakuwaje? Unampeleka diwani darasa la 7 ambaye ni bosi wale ambao wale walinzi ni darasa ngapi? Ni form 4. Hivi kweli inawezekana? Huku ni kufedhehesha. Huku ni kufanya nini? Mikopo inatolewa na serikali, watu hawapewi. Hivi hata ukiwauliza vijana, mmewahi pata mikopo? Mmewahi pata mikopo? Haya, kila siku wanadanganya. Hivi kweli tutafika? Ukiwauliza katika kata ya Mji Mwema, toka nilivyotengeneza mimi barabara hizo nilizotengeneza Mji Mwema, kuna barabara yote imetengenezwa? Kuna barabara imetengenezwa? Mimi nilikuwepo pale, sikuwahi changisha wananchi mchango zaidi ya shilingi.
Sema, sema, sema.
Sikuwahi wachangisha michango zaidi ya 10,000. Nilikuwa najua haki yangu ni kwenda halmashauri kupigana nipate pesa ili wananchi wapunguziwe mzigo wa nini? Wa michango isiyo ya lazima. Lakini bado ukiwauliza wananchi, ukienda Mji Mwema pale shuleni, eneo la shule limeuzwa, uongo kweli? Watu hawajajenga kweli? Hivi leo hii serikali ya Chama cha Mapinduzi waniambie kwenye ilani yao, hivi kuna sehemu imeelekeza kwamba wananchi wanatakiwa wachangishwe hela wanunue eneo kwa ajili ya kujenga shule? Au jukumu la kuwapa eneo la shule ni jukumu la serikali? Halmashauri kazi yao watafute eneo wawape wananchi. Wananchi ndio watoe michango kidogo kwa ajili ya kuanzisha kufanya nini? Kujenga shule. Leo hapa Nazareti palikuwa pana eneo hapo, eneo lilikuwepo hapo kwa ajili ya watoto kufanya mazoezi, lakini eneo hilo wameiuza. Kuna mtu amejenga nini? Amejenga nini? Amejenga kaushi. Kwa hiyo watoto leo huu mtaa wote hawana sehemu ya kufanya nini? Kufanya mazoezi. Kwa sababu hawajatazama mbele kwamba wao watoto tukafanya mazoezi. Kwa hiyo watoto sasa hawafanyi mazoezi. Sasa tunajiuliza tunakwenda wapi? Tunaandaaje watoto hao? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe sana tuungane pamoja, tukainjili huko mitaani kwamba tunataka mabadiliko kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu. Niwashukuru sana na Mungu awatangulie.
Unaenda Mji Mwema?
Naona kama sisi tuwahi ofisini. Sisi tunaishia hapo. Saa 5 kamili. Yeah.
Oh, mwambie twende. Twende.